Naitwa Wilbert Kitilia kutoka The Kaleki Institute.
Okay, sawa. Kwanza nataka kufahamu The Kaleki Institute ni nini?
Okay, The Kaleki Institute ni chuo kinachotoa mafunzo ya ufundi stadi, mafunzo ya taaluma, lakini pamoja na mafunzo jumuishi au mafunzo ya kijamii ambayo yanaitwa generic study. Kwa ufupi, kwa Kiingereza tukisema mafunzo ya ufundi stadi ni vocational studies, lakini nikisema mafunzo ya taaluma ni academic studies na haya mwisho ambayo ni ya kijamii ni generic studies. Ndio.
Nataka kufahamu kwa nini chuo hichi kimefunguliwa na kimefunguliwa lini, kiko wapi na vitu kama hivyo.
Sawa, chuo kimefunguliwa mwaka 2022 ndipo kilipoanza usajili wake rasmi, lakini kipata kibali cha kusajiliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ilitolewa rasmi mwaka 2023 mwezi wa 3.
Okay.
Ndio.
Kwa nini yani kimefunguliwa na mmetazamia kitu gani kwenye jamii mpaka kufungua chuo hiki?
Okay, sawa. Ifuatayo ni sababu kubwa ya uanzishwaji wa chuo hichi. Kama tunavyofahamu vipo vyuo vingi vinavyotoa mafunzo kama ambavyo inafahamika nchini kote pamoja na nje ya nchi, lakini The Kaleki Institute imekuja kwa lengo mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapa nafasi wale watu ambao wameonekana kama ni kundi fulani lilotengwa au tunaweza tukaita disadvantage group kwenye jamii, ambao wasingeonekana kuwa na njia nyingine tena ya kupata matumaini tena mengine ya kupata mafunzo na kuendelea na shule katika namna ya kutimiza ndoto zao. Ndio maana ukisema vizuri unakuta tumeita The Kaleki Institute is a bridge of hope. Ni daraja la matumaini, linarudishia tena matumaini wale ambao hawakuwa na nafasi nyingine tena ya kimasomo au ya kupata mafunzo, aidha kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha, kujikimu kimaisha au kwa ajili ya kuweza kusaidia wengine. Hence the Kaleki Institute, a bridge of hope, ni daraja kwa ajili ya wale ambao walitazamiwa kwamba hawana fursa nyingine. Watu kama hao mfano wao ni wafungwa, watu waliofeli darasa la saba, watu waliokatisha masomo kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo umaskini au ujauzito au vyovyote vile, watu hawakufanikiwa kutimiza ndoto zao za kuhitimu katika mfumo maalum wa mfumo huu wa kawaida wa shule ambao unaitwa formal system. Kwa hiyo sisi tukaja na system hii ya The Kaleki Institute ili kuweza kuwapa daraja wao kutoka kwenye informal ambao wapo kuhakikisha wanarudi kwenye utaratibu.
Mmeanzia kwenye age gani?
Asante. Tuko non-selective kwenye swala la age, ili mradi tu mtu anakubalika katika viwango vya kwamba either ni mhitimu wa darasa la saba au amesitisha masomo ya sekondari au ya sekondari kwa namna ya O level au sekondari kwa namna ya advance kidato cha tano na cha sita, au alikuwa chuo labda VETA au FDC, bahati mbaya akaahirisha masomo au ikatokea changamoto akafeli, basi huyu mtu kwetu ni right person regardless of the age. Hata kama umri wake tunaamini hadi mtu anafika hapa kiserikali, kisheria, manake umri wake ulikuwa unaruhusu kusoma, na kwetu kwa sababu sio kazi, tunakuja kutoa mafunzo, hata angekuwa na umri mdogo kiasi gani, lakini mradi ni mtu anakuja kwa ajili ya mafunzo, huyo mtu ni sahihi kwa ajili ya The Kaleki Institute.
Nataka kufahamu mfumo mzima wa shule, namna gani mtakuwa mnawafundisha sasa hao watu, nini kitakuwa kinafanyika, chuo kiko vipi na vitu kama hivyo.
Asante. Kwa swala la mfumo, ni namna gani labda mafunzo yetu yatakwenda kutolewa? Mafunzo yetu yamegawanyika katika namna ya tunaweza kusema ngazi tatu au three stages. Stage ya kwanza ni wale watu ambao hawakuwa na uelewa ule ambao unahitajika kitaifa kwa namna utaratibu wa serikali, wale watu ambao waliahirisha masomo yao aidha kwa sababu wao ni darasa la saba, baada ya darasa la saba aidha walifeli au hawakubahatika kuendelea na shule ya sekondari. Hawa watu wanapaswa kupitia kwenye stage ya kwanza ambayo inaitwa stage 1. Hawa watu watapewa basic academic programs ambazo ni yale masomo ya msingi ikiwemo swala la hesabu na hili swala la lugha, yani Kiswahili pamoja na Kiingereza. Na baada ya kutoka hapo wanaingia kwenye utaratibu wa kawaida wa stage 2, ambao hapo kwenye stage 2 hapa wanaweza kukutana na wenzao wengine ambao walimaliza kidato, walihitimu darasa la saba wakaendelea na masomo aidha sekondari, lakini hawakufanikiwa aidha kuhitimu au walimaliza form 4 lakini ufaulu wao hawakuwa mzuri. Hapa kwenye stage 2 ni ambao huku nianze kulinganisha hichi kitu ambacho nakisema na watu wengine. Kwa mfano hawa walioko stage 2 ni sawa na wale watu ambao wanasoma form 1 na form 2, lakini anapokwenda stage 3 ni sawa na yule mtu anayesoma form 3 na form 4, na hivyo atalazimika, anaweza atawajibika kupata tunu ya kwamba atatunukiwa kwamba amehitimu kidato cha 4.
Hivyo watu tunao, mfumo wetu uko hivyo kwamba kwanza unamrudisha mtu kwenye mfumo wa kawaida apate elimu ile ambayo basic education kwenye ile stage 1, lakini kisha katika stage 2 na stage 3 anakuwa mtu kasha komaa, na huo ni upande wa academic. Lakini upande wa vocation hii pia nako tumeweka utaratibu, atajifunza kwa stage 1, kwa stage 2 na kwa stage 3 katika namna ya ukomavu wa akili kama ambavyo tumepewa utaratibu na taasisi au mamlaka zinazohusika ikiwemo taasisi ya elimu ya watu wazima.
Nimekusikia unazungumzia swala la stadi za kazi. Yaani watu hiyo imegawanyika kiupana zaidi. Maana kuna kilimo, kuna nini ndani yake. Inakuwaje?
Asante. Kwa mfumo wa chuo chetu, baada ya kuwa tumesajiliwa na elimu ya taasisi ya watu wazima, Institute of Adult Education katika kipengele cha IBT, yani institute ambazo zimekuwa based katika training, sisi tuliamua kugawa mfumo wetu katika namna ifuatavyo. Tumesajiliwa kwanza kwa kozi 4 kama chuo chetu, tumesajiliwa kwa namna ya horticulture and crop production, lakini tukaja tukasajiliwa katika kipengele cha secretarial skills, kisha tukaja tukasajiliwa katika kipengele cha music, na hatimaye tukasajiliwa katika kipengele cha motor vehicle driving. Lakini kama chuo kwa kuwaza tumeamua kukipa kipaumbele kilimo, ambapo tutafundisha horticulture pamoja na crop production ili kuhakikisha kwamba tunaanza kumwandaa kijana katika namna ambayo hata baada ya kuwa amehitimu kwetu anaweza kwenda kujitegemea kimaisha. Kama ambavyo unafahamu, ardhi iko ya kutosha Tanzania, lakini pia elimu ya kilimo kwa hasa kwa ulimwengu huu serikali inaipigia kelele, jamii pia inahitaji, kwa sababu ni elimu pekee ambayo haimwandai mtu kwenda kuajiriwa tu, lakini elimu ambayo inamwandaa pia mtu kwenda kujiajiri hata baada ya kuwa amefanikiwa kufanikiwa kuajiri wenzake pia. Kwa hiyo sisi tumeamua kuweka msisitizo mkubwa katika namna ya kilimo kwa sababu tunao watumishi au wafanyakazi ambao ni wako wana utaalamu wa kutosha wa ndani na nje ya nchi, lakini tunao pia tunao ardhi ya kutosha kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi katika kipengele hichi cha kilimo. Lakini zaidi ya hapo tuna wadau mbalimbali ambao tunaweza kuwaunganisha na wanafunzi wetu baada ya kuwa wanahitimu wakawa wanaenda huko kufanya mazoezi ili kujiimarisha na kujiboresha zaidi, kuwa na ule uelewa mpana ambao utawasaidia wao kwenda kwanza kuwa marketable. Baada ya kuwa wamehitimu watakuwa ni watu ambao wanaajirika, lakini baada ya hapo kusudio letu kubwa ni kuwa ni watu ambao wanaweza kujiajiri wenyewe baada ya kuwa wamemaliza masomo yao.
Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wanakuja na kuondoka, au kuna sehemu, kuna ni boarding, vitu kama hivyo.
Asante. Utaratibu wa chuo umeandaa utaratibu kwa namna mbili. Ya kwanza tumeweka accommodation au utaratibu wa hostel kwa wale wanafunzi ambao watakuwa chuo na wakahitaji kuishi chuoni, wameshaandaliwa mahali pa kuishi na kulala. Lakini pia taratibu nyingine za chakula pamoja na huduma zingine kama za huduma za msingi kwa ajili kama duka, vyote vimeshaandaliwa katika eneo letu la chuo kwa yule mwanafunzi ambaye atahitaji kupatikana hapo ili apate muda wa kutosha mazoezi pamoja na mafunzo, yeye hatakuwa na sababu ya kurudi kwenda na kurudi. Lakini kuna wale ambao watahitaji kutokea nyumbani labda kwa sababu ya shughuli mbalimbali, hao pia nao wanaruhusiwa na chuo kimejiandaa na kimeweka utaratibu wa kuweza ku accommodate ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuja wakawekewa ratiba rafiki ya kuweza kuja na kuondoka. Lakini wale ambao watakuwepo pia wana ratiba nzuri zaidi. Na kama chuo kwa sababu ya changamoto za ujana kama ambavyo tunafahamu na changamoto pia za kijamii, usalama na vitu kama, tunashauri zaidi watu kuja kuishi chuoni au kuwa accommodated kwenye hosteli zetu kwa sababu inaongeza muda kwao wa kujifunza, inaongeza utulivu kwao na inajenga mazingira rafiki ya ujifunzaji, na inakuwa rahisi kwao kucommunicate kama kuna changamoto hawakuelewa labda mwalimu wakati fulani, ule muda wa ziada unaokuwa nao, basi wanakuwa wanapata nafasi nzuri ya kuja kujifunza zaidi.
Vipi kwa upande wa disabled people?
Kwetu ni naweza kusema ni high priority, ni kipaumbele chetu kikubwa kama ambavyo tunafahamu kwamba wamekuwa na mazingira ambayo kwa namna fulani inaweza isiwe haikuwa rafiki, jambo ambalo huenda kwa namna moja au nyingine liliwakatisha tamaa wasiweze kujiendeleza kimasomo. Sasa sisi kama chuo, kwa sababu tumeshaamua kuhangaika na hili kundi, kujitoa kwa ajili ya kusaidia hili kundi ambalo limeonekana ni disadvantaged kwenye jamii yetu au limeonekana kama limepuuzwa, sisi tumeamua kujitoa kuwasaidia. Kwa hiyo tumeweka mazingira pia rafiki ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa uwezo, kwa nafasi kubwa sana, hata watu ambao pia ni wana ulemavu au watu wote ambao kwa namna wote wanaweza kawa mfumo wa kawaida hauwezi kuamudu.
Chuo kiko wapi? Na unamwambia kitu gani mwananchi?
Asante. Kwa yule ambaye atahitaji kufika eneo letu la chuo, chuo kiko katika halmashauri ya jiji la Dodoma, karibu na stendi kuu ya mabasi Ukitokea mikoani katika stendi kuu ya Nane Nane, ukifika hapo utaingia upande wa kushoto. Hivi karibuni kuna majengo mazuri kabisa yamewekwa hapo, kuna sheli nzuri iko hapo imewekwa. Lakini ukiingia mkono ule wa kushoto utakutana na barabara ya lami ambayo inaelekea Zuguni A. Utaacha hii barabara Zuguni A, utaelekea Zuguni B. Na ukifuata hii barabara ya Zuguni B utapita vyuo kadhaa hapa katikati, utaenda hadi mwisho eneo linaloitwa mwisho wa nguzo. Hivyo ukifika kwa njia rahisi ni kutoka eneo la barabara kuu kutoka Dodoma kwenda Morogoro ni upande wa kushoto katika eneo la Zuguni, fika eneo linaloitwa eneo la chuo, mwisho wa barabara inayoitwa barabara ya Zuguni chuo, mwisho wa nguzo.
Kwa kumalizia, chuo hiki kinafanya kitu kikubwa sana kwenye jamii. Rai yako kwa serikali,
Rai yangu kwa serikali ni kama ambavyo umeona tumeanza katika mazingira ya kujitoa sisi binafsi, lakini ombi letu au rai yetu kwa serikali ni kwa sababu nafikiri imekuwa ni hitaji la serikali muda mrefu pia kuhakikisha kwamba inapata mazingira mazuri ya kuwasaidia watu wa aina hii. Tunafurahi kwa sababu tumekuwa tukipata simu nyingi kutoka serikalini zinazotutia moyo na wanaotupa support kila tunapokuwa tunaenda. Rai yangu sasa kwa sasa ni kwamba kama kuna namna yoyote ambayo serikali inaweza kutusaidia katika namna ya uwezeshaji wa kifedha ili tuweze kuchukua kundi kubwa zaidi, kwa sababu uhitaji umeanza kuonekana ni mkubwa, watu ni wengi wanahitaji kuja kujifunza hapo, lakini sisi tumeweza kutoa katika scale ile tulikuwa tumejiandaa. Rai yetu kwa serikali, kama kuna namna wanaweza kutusupport katika namna ya technical support, kwamba ikatupa wataalamu zaidi wakuja kuhakikisha kwamba tunatimiza hii ndoto, tunafanikisha kutimiza ndoto hizi za watu pamoja. Lakini mbili, tukafanikiwa kupata labda eneo pia kubwa zaidi, kwa sababu watu wameonekana wako interested na hili jambo ni wengi, wanaweza serikali watupe eneo ambalo tunaweza tukafanya mazoezi ya kilimo kwa upana zaidi, mazoezi ya ufundi kwa upana zaidi. Lakini zaidi ya yote, kama unavyofahamu fedha hazitoshi. Ikiwa serikali kwa namna yake kutokuwa kuna fungu au kuna namna yote wanaweza kutusupport kiuchumi, itakuwa ni vizuri zaidi ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kutimiza ndoto za kundi hili ambalo ni kubwa sana na linaonekana kusahaulika katika jamii yetu.
unatamani kuiona wapi The Kaleki?
Kabla sijatamani kuiona, ninaiona Kaleki mbali sana. Nikija sasa swala la pili, natamani kuiona wapi? Kikweli ninatamani kuona ikimfikia kila Mtanzania ambaye alikuwa na ndoto za kutimiza njozi zake za kimasomo kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kwamba tunamfikia kila Mtanzania walioko mjini na vijijini pia, bila kujali umri wao, hali zao za kiuchumi wala hali zao za kiafya, kwamba wao ni walemavu au ni watu wasio na ulemavu. Tunatamani kila mmoja, kila mwanajamii, kila nyumba ya Tanzania, ikiwezekana hata nje ya Tanzania, tuweze kuwafikia ili kuhakikisha watu wanatimiza ndoto zao.
Mawasiliano yenu,
Mawasiliano yetu kwa urahisi kabisa, tunazo namba mbili ambazo zinapatikana. Namba ya kwanza ni namba ya mkuu wa chuo ambao naomba nichukue hapa kwa ajili ya kuweza kuwasomea umma wetu ili tuhakikishe kwamba watu kwa yote atakayetaka kutufikia. Labda nianze na namba ya mawasiliano ya email. Kwa barua pepe mtu anaweza kutufikia kwa njia ya the Kaleki Institute @gmail.com. Naomba nirudie, thekaleki institute@gmail.com. Lakini kwa namna ya namba ya simu mtu anaweza kumtafuta mkuu wa chuo kwa namba 0752 0772 11. Hiyo ni namba ya mkuu wa chuo. Lakini hapa pia ipo namba ya chuo ambayo ni The Kaleki Institute. Mtu anaweza akatutafuta moja kwa moja akapokelewa chuoni kwetu ambao ni 0733 90 12 29. Lakini namshukuru Mungu kwamba pia tuna website ambao tangu sasa hivi ambapo mtu anasikiliza anaweza akaingia akapata taarifa zetu kwa upana zaidi katika tovuti yetu ambayo ni www.thekalekinstitute.ac.tz. Anaweza mtu akaingia hapo akatupata kwa upana zaidi wa taarifa zetu, au akitaka kutufahamu na kuwasiliana na sisi ni kwa njia hizo za mawasiliano ambazo zimezitaja.
wakaribisha watu.
Asante. Nichukue nafasi hii kikweli kuwakumbusha Watanzania wote kwamba The Kaleki Institute is a bridge of hope. Kwa yeyote ambaye alihisi hana nafasi ya kutimiza ndoto zake kwa sababu yoyote ile, The Kaleki inakupa nafasi nyingine ya wewe kutimiza ndoto zako. Wewe kama ni ndugu, una mtu aina yoyote ambaye hakufanikiwa kutimiza ndoto zake za kimasomo, nichukue nafasi hii kukukumbusha kwamba The Kaleki imetoa nafasi hii. Watu hawa ambao hawakuwa na nafasi watapata tena nafasi ya kutimiza ndoto zao. Na kwa nafasi ya kipekee nikukumbushe kwamba utofauti wa The Kaleki Institute na vingine ni kwamba The Kaleki Institute inatoa nafasi ya distant learning au mafunzo ya njia ya masafa. Hata kama uko mbali kiasi gani, unaweza kufikia kwa njia ya mtandao au wataalamu wetu wakasafiri kwa ajili ya kukufikia ili kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto yako bila kujali umbali wa eneo Au gharama, na gharama zetu ni nafuu sana. Ni na gharama tu za kuchangiana kuhakikisha kwamba tunaendesha programu hii inafanikiwa. Jambo ambalo kama serikali itatusaidia, tunatamani ikiwezekana tuitoe gharama hii, tutoe huduma hii very free bila kutumia gharama yoyote. Kwa hiyo gharama iliyotolewa hapo ni nafuu sana, ni mchango tu wa kuhakikisha kwamba mtu anapata huduma na ndoto zake zinatimia.
Karibu sana The Kaleki Institute. Hii ni Ngasa TV. Kwa updates zingine nyingi usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zingine nyingi. Mimi naitwa Rami Ramsey, asante kwa muda wako.